Mwage kazege hapa, tumalizie hiki kikeno viki baraza, lakini tuna upungufu wa simenti kama nadhani mifuko miwili bosi wangu.
Lakini mimi si nipige hesabu na wewe ukaniambia vitu vyote vinatosha.
Unajua tena mambo ya ujenzi haya. Unaweza ukapiga hesabu bosi, wakati mwingine inapelea.
Yaani unatakiwa uwe makini.
Sawa sawa.
Nilikosa sita tu kurudisha.
Wewe sina kuongelesha kidogo.
Vipi tena?
Huyu tapeli. Huyu ni tapeli kaka.
Dogo, taratibu basi. Kama umekuja hapa kuniharibia kazi, vipi tena bwana?
Hapo vijana wengine mnawatoa wapi jamani?
Hamna.
Leo hunijui wewe, si ndio?
Dogo, sikiliza basi dogo, hebu tulia, acha hasira kwanza.
Kaka, sikiliza kaka nikwambie.
Tatizo nini?
Bora nikafie jela kuliko kukaa na nani hela zangu huyu.
Taratibu sasa. Sasa sikiliza bwana, hapa tupo eneo la kazi.
Hamna. Wewe naomba hela zangu.
Ona, fundi.
Huyu ndio bosi wetu.
Naomba hela zangu. Naomba hela zangu.
Fundi. Na kila kitu tumemaliza.
Wewe.
Vitu vingine utanipigia kwenye simu.
Kaka, haiwezekani.
Bosi, nisamee bosi wangu.
Naomba hela zangu.
Nisamee bosi wangu.
Ila hawa watu wako hawa.
Kaka, kaka niache bora nikafie jela.
Sawa, nisamee bosi wangu.
Hawezi akanibia hela zangu mimi.
Kama ni mwizi, kuna sheria sasa, kuna ndio maana zipo sheria kwa ajili ya kusaidiwa, sio kuja kufanya vurugu.
Hamna kaka, haiwezekani. Kaka, sikia basi. Mimi kaka nimeuza nyumba, huyu ndo ameniibia hela.
Utafungwa sasa, ukate koleo, kumbe tajiri unataka kuniharibia kazi sasa.
Kaka, bora nikafie jela.
Kumbe dogo umekuja uniharibia kazi.
Bora
Hebu tulia hasira kwanza tafadhali. Hebu taratibu nisikilize kwanza.
boss. Kaka hamna.
Hapana, pole pole, hebu punguza hasira bwana. Hebu tulia taratibu bwana.
Kaka bora nikafie.
Anafanyaje bwana? Hebu taratibu bwana.
Nimechukua hela zangu zote ndio huyu.
Wewe. Ni kipindi upo pataka hela kipindi kile umeuza nyumba.
Bora acha nikafie. Bora nikafie jela. Unajua maji yamekuwa ya shida sana.
Kweli? Inabidi jitahidi, wanaume hamjatumia lakini muda mrefu naona kuna pesa na nini.
Najitahidi, yani mpaka kukuletea hizi. Wewe nimepambana saa 11 niko macho wewe.
Jitahidi. Inabidi upambane, ndo kazi ya mwanaume.
Lakini acha tu. Lakini
Mama, mimi naenda.
Mbona mapema mume wangu?
Nawahi kazini. Na nikishawahi hivi narudi mapema pia. Mara nyingi umekuwa unanichelewesha hivi hivi, narudi saa 8 saa 9.
Why basi?
Paulo. Ni kwema lakini.
Sawa vipi?
Kwa sasa hivi nimemaliza hela mshikaji wangu, yani umekuwa mtu yani hunijui.
Mambo gani hayo rafiki yangu hayo? Dunia inabadilika mshikaji wangu. Kwa hiyo
Yani inabadilika wakati nina hela, wewe ndio ulikuwa mpambe mkubwa sana. Yani unanishawishi twende huku twende huku. Leo hii nimeishiwa na pesa, naonekana kwako sina umuhimu, sio?
Kila kitu huwa kinabadilika. Dunia inabadilika. Kwa hiyo wewe wala hayo usiyazingatie sana. Fanya mambo yako. Muda bado upo wa kutosha na tupo wote kabisa hapa, kwa sio mbaya. Mama, mimi naenda baadaye kazini chap chap.
Wapi tena? Usichelewe bwana, sawa.
Au sio? Haya. Hai.
Nakupenda mume wangu.
Haya.
Wai.
Haya poa.
Wewe jamaa wangu. Haya ni maisha tu mshikaji wangu.
Wewe tuko wote.
Huyu ndo mmeo.
Kwa haya ambayo mmenieleza.
Kwa mama ili kimfikie mwanaye. Ndiyo mama, kwa hayo niliyoyazungumza, ninakuomba uweze kurudisha moyo wako kwa ajili ya kumsamehe huyu kijana wako. Tutatumia hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambayo inasema ya kwamba ridha Allah fi ridha walidaini wa sakhatullah fi sakhati walidaini, kwamba chukizo la mzazi liko pamoja na chukizo la Mwenyezi Mungu na radhi za mzazi ziko pamoja na radhi za Mwenyezi Mungu. Hivyo mama yangu, ninakuomba utumie nafasi hii ya maneno ya Mtume kurudisha moyo wako kwa mwanao, kwa sababu usipomsamehe wewe hakuna yoyote yule ambaye ataweza kumsamehe na kuwa na radhi za wazazi wawili. Kijana huyu tunajua hakuna ambaye hakosei, lakini ninakuomba mama yangu, kupitia kijana huyu uweze kumsamehe kupitia maneno ya Mtume. Mimi kwa hilo mama yangu ninakuomba na nakushukuru sana. Asante.
Sawa baba.
Ndiyo mama.
Pamoja na ushauri wako baba,
Ndiyo mama.
nimemsamehe, lakini nina maumivu sana juu ya huyu kijana. Nilikuwa na kwangu, kanifanye mimi wa kukaa na simangwa kwenye nyumba za watu. Msamaha wangu nimemsamehe, lakini nisije nikakuona tena kwangu. Sikuhitaji. Nimekusamehe, nenda kaishi maisha mema, ila sio kwangu hapa. Acha niteseke. Nimekusamehe, ila sitaki kukuona.